Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko na Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Leo bwana na wenyewe wameona waamke na vitu vyao bwana.
Mama D. Ya, wanawapa burudani, wana Instagram, waburudike. Unajua tunasema ni wazee fulani ambao wanakula burudani. Ni wa makamu. Wanasema makamu.
Makamo.
Makamu.
Wazee wa makamo.
Okay, makamu ndo anakuwa ni rais, makamu wa rais.
Makamu wa rais.
Pamoto hapo ndugu yangu.
Kiswahili hicho.
Kiswahili kigumu. Hatari sana. Kwa hiyo watu kama wanavyosemaga watu kwamba watu wana mapenzi yao Hawa wanapendana kweli.
ya dhati.
Uncle Shamte na Mama Dangote wanaishi kwa furaha, japokuwa unajua hata kama wanagombana ndani lakini nje wanaonyesha tabasamu. Na ndio kitu kizuri sana kwamba ndani mnagombana lakini mnapotoka nje tofauti zinakuwa zimeisha. Hao ndio wanawake ambao walikuwa wanatakiwa toka zamani. Na sisi tunataka hao hao. Sio mnapigana ndani, kutoka nje inaonekana tu watu majirani wanajua hawa watu hawa wamepigana. Unaona walivyonuniana leo, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo hata kama kuna tofauti ambazo zinatokeaga kwa Mama Dangote na Shamte, mimi lazima hizi waga zipo hizi maugomvi ugomvi kama hayawezi kukosekana kwenye familia. Lakini unapotoka nje wanaonyesha mapenzi ya dhati, wanaonyesha kama wanapendana, tunaishi vizuri sisi, yani hakuna kitu chochote kibaya. Ndio inatakiwa hivyo.
Bwana, Uncle Shamte bwana ameleta ujumbe wa kwanza ambao tumetoka kukupatia. Anasema kwamba wengi wanatamani. Sasa najiuliza wanatamani nini kutoka kwetu? Alikuwa ameposti picha yake pamoja na Mama Dangote na ameona haitoshi. Ameona haitoshi, ikabidi tena posti tena picha nyingine ambayo wanaonekana wapo katika sehemu fulani hivi amazing, walikuwa kwenye mapati party. Unajua tena wazee wa party.
Yeah, kawaida yao. Yaani mialiko. Mpaka nisikia hata wanazikimbiaga hawa.
Mialiko.
Hawa sasa hivi Mama Dangote kufikia mialiko, nahisi kila mwaliko anapewaga Mama Dangote uje.
Ni mingi. Uje.
Unajua kuna yani hata kama hahusiki, yani hata mwenye yule mwenye mwaliko mwenye party ile hamfahamu Mama Dangote, ila ana rafiki yake ambaye Mama Dangote anamfahamu. Inabidi yule rafiki yake ndo atumie kama vile party ni ya mdogo wangu. Mama Dangote uje, ni ya mdogo wangu, njoo basi nakuomba mama.
Ai, goma wanalenga mabegi.
Mama Ya, wanalenga wasema, mama akija yule hawezi kukosa 500,000. Yaani ile 500,000 lazima wewe lazima tu kopa ile sehemu yote, ni lazima itapatikana. Mama Dangote akija hiyo siku akaacha kutoa hela. Ndio utasikia wanaanza kusema hana gata hela huyu.
Alafu na hela umekopa.
Alafu neno umekopa utasikia tu mama kumbe nikajua gana hela, kumbe hana hela. Kumbe hiyo siku hakuwa kwenye budget.
Kweli. Sasa ameposti hapa picha na kuja kusema kwamba iga huitwa na BASATA. Wenzio tunapendana kweli.
Kwa maana yake
ukiiga lazima uitwe na BASATA.
Ukiiga kufanya sasa
Yaani ukiiga matashtiti ambayo Wao wanayafanya lazima uitwe na BASATA.
wanayafanya. Kusogeleana hivi karibu, kuangaliana hivi kimahaba, ukijichanganya wewe kijana utatumia barua na BASATA, tunakuhitaji kesho. Nyie ndio mnafundisha vizazi vingine vionekane, watoto wanakuwa wanajua vitu vya ovyo ovyo tu. Kwa hiyo inabidi muwe makini sana vijana. Lakini wao hawaitwi wanapendana kweli kweli.
hawaitwi kwa sababu wao
Na sio uongo.
Shamte anatupe maneno.
Anakula bata. Watu wakamwambia ni mzee fulani ambaye amepata bahati uzeeni, ukubwani. Huenda kule huko mwanzoni pata kwa anapambana kama hivi, sisi tunateseka, unafanya kazi hivi, unapata shilingi ngapi, maisha yanaendelea mdogo mdogo. Mwisho wa siku sasa kumbe bahati yako kushaandikiwa wewe, ukishafika miaka kadhaa utakutana na mama mmoja hivi, huyo ndo atakuwa mke wako na utaishi maisha burudani. Kwa sababu hapa kama unavyosema kwamba ni furaha ya Mama Dangote. Mama Dangote anafurahi kuwa naye. Kwa hiyo hawezi akamwacha wakina Diamond kumuona mama sasa Shamte awe na hali fulani, yani akosa hata ndinga za kutembelea, na wakati ndo anampa furaha mama yetu. Yani mama anafurahi, sisi hatupo, tunajua mama yuko mikono salama. Mimi nimeenda kwenye show Esma naye labda akafuata mzigo hata China. Tunajua mama yetu yuko sehemu salama kabisa, yuko na Uncle Shamte. Kwa nini tusimtengenezee mazingira Uncle Shamte akaendelea kuonekana bora zaidi? Kwa unajikuta mzee nitakununulia nisi mwezi ujao nataka nikuchukulie bonge la ndinga kali sana mzee. Sema, mzee, haya mwanangu Diamond. Burudani. Sio anaitanaga anko, ni anko, ni anko.
Anko, so hata siku ile Amechukua gari, aliposti
Mm. Mama Dangote.
Mama Dangote gari mbili mpya.
Yeah. Mpya. Mm.
Maandiko nyingine Uncle Shamte, nyingine Mama Dangote.
Shamte Mama Dangote.
Ilikuwa Mama Dangote au Bisandra?
Na kulikuwa Bisandra sijui kitu kama vile Bisandra alafu na Kushamte alafu vitu vipya.
Bisandra na Uncle Shamte. Alafu vitu vipya. Maana kwa Tata Diamond kumbe anapoenda kuchukua ndinga anajua kuna mshua kule.
Sijui ilikuwa ni Anajua kwamba
Hata kama sio mshua wake, lakini yule mzee anampa furaha mama.
anampa furaha kwa sasa hivi.
Yes, unaona hata Esma naye aliweza kusema kwamba bwana aliwekewa hivi Esma kati ya Uncle Shamte na Mzee Abdul. Unamchagua nani? Akasema mimi namchagua Uncle Shamte kwa sababu ndo anampa furaha mama kwa sasa hivi.
Mama. Na hicho kipindi Uncle Shamte nani Mzee Abdul alikuwa bado tunamjua ni baba.
Baba. Sasa kama sasa hivi simjui huyu.
Na sasa hivi yani hata wanamwambia funika picha hiyo.
Nani huyu kwani?
Kwani nani huyu? Kwa sasa hivi wanamkataa mapema sana. Kwa hiyo Uncle Shamte anaishi fresh.
Yeah.
Anaishi kwa maisha fulani ambayo ni tunasema maisha ya mjini. Yani wanaweza kusema kwamba hata Mama Dangote pia anaweza kuwa anamnunulia, hata anaamua tu kwamba nataka nikununulie gari. Sasa kama Mama Dangote anaweza kununua, alikuwa na mpango wa kununua nyumba milioni 300 ya Esma tu akae, kwamba
Lakini zile hela si za mtoto wake.
nice naye pia ni za mtoto, lakini yeye pia ile jina la boss huenda yeye ndo anamiliki hizo pesa. Yaani yeye zile pesa za Mondi zote unakuta anakabidhiwa mama, kwa mama.
Abdu nakuta pia kwamba labda Diamond alishagajiwekea kwamba mimi bwana nikipiga show asilimia fulani ninampa mama. Hiyo ni za mama. Kwa mama naye unakuta yani ni kama vile Diamond ni mradi wake na yeye.
Kwa sababu unakuta yani unakuta pesa zote. Yani au asilimia au anakuta ana pesa mama ambazo fungu lake.
Sio pesa zote, hawezi akapewa pesa zote. Fungu lake.
Alafu unajikuta alafu tena bado na hela, yani ile hela tu anakuwa kwenye kwamba kila mwezi ninapopiga kila mwezi huwa namuingizia mama kwenye account milioni 60. Kila au milioni 10. Kila mwezi namuingizia mama milioni 10 au milioni 5.
Au milioni 5.
Kila mwezi lazima nimuingizie mama kiasi cha pesa kwenye account yake. Alafu bado sasa hizo ni za kuweka tu. Zitamsaidia yeye kwa matumizi yake mwenyewe atakayojisikia yeye mwenyewe mama. Ndio maana unajikuta mama ana pesa kwa hata Uncle Shamte
Kwa hata akiitwa kwenye party fulani anafanya maajabu kwa kweli.
anachukua atasema, si nichukue nini kwa ajili ya kaniletee hela kwenye ule mkoba wa blue. Kuna si milioni 600, naomba nichukue milioni 300 hapo. Hizo ni hela ambazo zimo ndani. Unajua matajiri ndio matajiri wanakuwa na hela, itakuwa ndani hela balance inakuwepo kama hata kama milioni 100 hivi, yani si 100 hivi kae ndani, alafu nyingine unaenda kuweka benki. Lakini kiserikali uruhusiwi kukaa na hela nyingi hivyo ndani. Ukae milioni 100, itakuwa hela hiyo kwenye mzunguko. Ikikamatwa hela nyingi hizo utapigwa sana. Utakuwa zikae benki. Lakini kawaida matajiri walikuwa wanakaa ndani hizi muda wote naweza nikanunua ndinga mpya nini, nikijisikia au nimepita pita nikutana na kigari kizuri nasema da, shilingi ngapi hiki bwana? Mbona nimependa hiki rangi? Hii milioni 60.
Sasa naenda kuchukua benki.
Naambia twende nyumbani. Mtaa tu wa pili hapo, twende nyumbani. Tukamalizane tu nyumbani. Haina haja ya kwenda benki kuchukua hela, tuna usumbufu wote. Sisi matajiri hela zinakaa tu ndani. Twende tukachukue ndani hapo. Hatari sana. Maisha burudani ndo hayo, ndo bata batani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.